Baada ya Harmonize kumjibu Diamond Platnumz kwa kile alichokizungumza kuhusu utengenezwaji wa arena nchini Tanzania, Baba Levo amemwomba Diamond Platnumz asimjibu. Utakumbuka tumekuwekea story Harmonize akiwa anazungumza kuhusu Diamond Platnumz akisema hakuwa na haja ya kuishambulia serikali, anaishambulia serikali kuhusu arena ili ya trendi, lakini pia akasema Diamond Platnumz anajua serikali ina mpango wa kutengeneza arena, kwa hiyo anazungumza hivyo ili ikitengenezwa arena ionekane ni kwamba Diamond Platnumz alisema. So amezungumza vitu vingi sana akisema kuna swala zima la mambo mengine tofauti tofauti, anawaharibia wasanii na vitu kama hivyo, kwani serikali inawabeba. So ni moja kati ya story ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na Diamond Platnumz alikuwa anaomba arena akisema kwamba ni muhimu sana katika upande wa sanaa Tanzania. Ukiangalia michezo kuna viwanja tofauti tofauti, lakini wasanii wanakosa kiwanja kimoja kizuri cha burudani, yani ukumbi mmoja mzuri wa burudani ambao ni arena zitakapofanyika shughuli mbalimbali hata za kimataifa, na hii ni kwa faida ya tasnia ya burudani Tanzania. Sasa baada ya jibu hilo ametokea Baba Levo na kuandika ujumbe mrefu sana kwenye page yake ya Instagram akimtaka Diamond Platnumz asimjibu, na Baba Levo anasema kwamba Harmonize anatafuta kiki, ana hali mbaya sana. Nisome andiko hili la Baba Levo. Baba Levo ameandika, mzee wangu, nimesikiliza interview yako jana, kiukweli umeongea vizuri sana. Wewe kama mtu mwenye wafuasi wengi ni lazima muda mwingine uwe unaishauri serikali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kingine ninakuomba usije ukamjibu kila ndage anatafuta kiki kupitia wewe. Tangu zamani nilimkataza asishindane na wewe, atafirisika, hakunisikiliza. Leo hii yupo hoi sana. Mara nyingi utamkuta kwenye makasino anaombaomba watu hela. Brand imekufa kabisa. Juzi alipigana South Africa akarusha glass, anagombania randi 10,000, yani 1,500,000 ya bongo. Ana hali mbaya sana, usimjibu. Huyo ni Baba Levo ameandika hivyo, na ukiangalia yeye amekuaga akiandika neno kila ndage. Kila ndage si jina la Harmonize, lakini kuna vitu ambavyo huwa anaviandika vinavyoendana na Harmonize. Kwa hiyo sijasema kila ndage ni Harmonize, lakini kwenye ule mjadala ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii moja kwa moja inaonekana amemlenga yeye. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.